Lakini kuna ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao ya nafaka lenye uwezo wa kuhifadhi zaidi ya tani 600 ambayo serikali imelipa jeshi la magereza milioni 300 kukamilisha ujenzi hao. Yote haya ni katika kipindi cha mwaka mmoja. Lakini ujenzi wa hospitali kubwa kabisa eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, ujenzi wa hospitali hiyo ambao ulianza zaidi ya miaka 4 iliyopita umefikia hatua nzuri baada ya huduma ambazo zinapatikana katika hospitali hiyo za matibabu ya nje OPD, maabara, huduma ya mama na mtoto, upimaji wa virusi mbalimbali ikiwemo ukimwi, ultrasound, chanjo za uviko 19 na huduma za meno. Kwa mpaka kufikia hivi sasa gharama za ujenzi wake ni 1.4 bilioni, zaidi ya 1.4 bilioni ambazo zimetoka katika kipindi hiki kuweza kufanikisha hayo ambayo nimeyataja kwenye hospitali hiyo. Lakini kupitia ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Ilala, hospitali hiyo imepokea kiasi cha fedha cha shilingi milioni 300 kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya ya msingi kwenye serikali za mitaa kupitia mpango maalum wa ustawi wa taifa wa mapambano ya uviko 19. Hata kwenye fedha za uviko na sisi na yenyewe magereza hatukuwa nyuma. Na fedha hizo za uviko zinatumika kujengea jengo la kutolea huduma ya dharura, Emergency Medicine Department. Lakini kuanza kwa ujenzi wa hospitali kubwa ya jeshi la magereza katika eneo la Veyula mkoani Dodoma, ambapo ujenzi wa hospitali hii upo katika hatua ya msingi na umeanza na jengo la wagonjwa wa nje OPD, na mara itakapokamilika itakuwa ni msaada mkubwa kwa maafisa na askari na wananchi ambao wanazunguka eneo hili kwa ujumla wake. Hali kadhalika kufanikiwa kwa ujenzi wa zahanati katika gereza la Msalato jijini Dodoma, ambapo huduma zinatolewa katika zahanati hii ni pamoja na huduma ya mama na mtoto, ushauri nasaha, upimaji wa virusi, maabara, utoaji wa vyeti vya kuzaliwa pamoja na huduma za wagonjwa wa afya ya akili, ambapo wanufaika kubwa ni pamoja na maafisa, askari, wafungwa pamoja na wananchi ambao wanazunguka maeneo haya. Hali kadhalika kwa sasa jeshi la magereza lina ofisi 4 za mikoa katika mikoa ya Dar es Salaam, Singida, Dodoma na Kagera, ambapo tayari tunavyozungumza sasa hivi kwa mkoa wa Katavi ujenzi unaendelea, mafundi wako kazini. Baada ya kuzungumzia hayo kwa upande wa magereza, sasa nijikite kwenye idara ya uhamiaji, ambapo miradi ambayo ya mafanikio makubwa katika idara ya uhamiaji ikiwemo kuendeleza ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya idara ya uhamiaji jijini Dodoma ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 20. Lakini kuendelea na ujenzi wa ofisi ya uhamiaji katika mkoa wa Geita, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Manyara pamoja na mkoa wa Lindi, ambapo mpaka sasa kuna fedha zimetolewa kwa ajili ya miradi hiyo. Geita zimetolewa zaidi ya shilingi bilioni 1.3, Mtwara zimetolewa zaidi ya shilingi milioni 824, Manyara zaidi ya shilingi milioni 383, Lindi zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Lakini kuendelea na ujenzi wa kambi ya mafunzo ya uhamiaji ya Kichakamiba mkoani Tanga, ambapo fedha zaidi ya milioni 900 zimetolewa kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini pia kuna masuala ambayo yanahusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambapo miradi kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo imetekelezwa mpaka sasa ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea kukamilika ujenzi wa nyumba za makazi ya askari la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika eneo la Kikombo, ambao ukikamilika utachukua familia 80. Ujenzi umefikia asilimia 65 hadi sasa na umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 bilioni 352 laki 4 na 34 elfu. Lakini kuendelea na ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji Nzuguni Dodoma, ambapo ujenzi wake na wenyewe umefikia asilimia 75 na hadi sasa shilingi bilioni 1 Milioni 248 na 50,000 zimeshatumika kwa ajili ya ujenzi huo. Lakini Jeshi la Uokoaji na Zimamoto linaendelea kukamilisha ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji eneo la Tazara Mchicha, Dar es Salaam, ambapo na kwenyewe zaidi ya shilingi bilioni 2 milioni 397 laki 1 78 elfu 675 zimetumika na ujenzi huu sasa umefikia asilimia 86. Ikumbuke kwamba mradi huu ulianza mwaka 2010 na ukasimama kutokana na sababu mbalimbali za ukosefu wa fedha. Serikali ya awamu ya sita imeamua kuendeleza kwa kasi kubwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepatiwa fedha kufanya ununuzi wa boti 4 za uokoaji. Kwa hiyo sasa tunazungumzia utayari wa Jeshi la Zimamoto kukabiliana na majanga yatakayotokea katika bahari zetu pamoja na maziwa katika nchi hii, na hivyo kufikia dhamira ile njema ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba majeshi yetu yanafanya kazi zake kisasa.